Nimegundua maisha ya watu yanazungukwa na hii kanuni ya 7-7. Kanuni ya 7-7 inasema kwenye maisha yako kuna wakati Mungu anaachilia mibaraka, utapata vitu vya kutosha, ila usidhani vitadumu siku zote. Kuna miaka mingine 7 ya njaa. Usije ukaanza kumlilia Mungu wakati wa miaka 7 ya njaa, wakati alikupa miaka 7 ya shibe. Ni wewe utumie akili yako kukusanya kwa ajili ya miaka 7 ya shibe. Ikae miaka 7 ya njaa, una kila kitu. Pastor, sijakuelewa. Wewe unayenisikiliza hapa, hakuna akili yoyote kuchukua mahela yako mengi na kuyaweka tu hapo yakae kwenye benki tu yanatulia, fixed deposit. Yapo tu hapo. Unajisikia kisaikolojia, nina milioni 40 ziko kwenye benki, fixed deposit. Hiyo tunaita kwamba ni kwamba tu kisaikolojia unajiona ni tajiri, lakini we ni maskini mwenye milioni 40. Kwa hiyo mchungaji, tufanyeje? Mimi sijui staili yako, lakini kwa mtu aliyechukua ardhi ya milioni 10 ikakaa miaka 3 anaweza kuuza milioni 30. Ametengeneza faida milioni 10 kwa mwaka, miaka 7. Haleluya. Nimetoa tu mfano hapo, miaka 7. Tumia akili kwenye maisha yako, nisikilize vizuri. Kuwa na kitu kinaitwa mtaji rasilimali watu. Huo umekaaje? Hata kama umefanikiwa kiasi gani, usidharau mtu yeyote. Unayemuona mfagiaji leo ni bosi kesho.